Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amesema ili nchi yoyote iweze kuendelea lazima ipange mambo yake kwa kufanya utafiti wenye ushawishi wa kisayansi, na kama haitafanya hivyo maendeleo yake yatakuwa ni ya kubahatisha tu. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Dr. Biteko amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano la 32 la wanasayansi kupitia taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini NIMR.
Kuwahakikishia NIMR pamoja na watafiti wote kuwa serikali yetu chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza vya kutosha kwenye utafiti kwenye sekta ya afya ili tuweze kuwa na ugunduzi wetu wenyewe wa ndani, na pamoja na kwamba tutawahitaji watu kutoka nje, lakini na sisi wenyewe tuwe na uwezo wa kufanya ugunduzi wa ndani. Tumeshaanza, mtaona kuwa ziko hata dawa zenyewe, chanjo zenyewe, ni lazima tuwe na utafiti ambao utatusaidia, pengine zizalishwe hapa ndani kwa manufaa ya Watanzania na kutupunguzia gharama na kutufanya tuendelee kama taifa ambalo linakuwa kwa kasi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema katika bajeti ya mwaka huu serikali imetoa kipaumbele kwa sekta ya utafiti ikiwa ni kutambua mchango wa kada hiyo.
Sayansi, watu wanagundua mambo basic kwenye ya msingi kwenye maisha na yanayoleta revolution kwenye maisha na kutawala bila kuhitaji kutumia nguvu. Uongo kweli jamani? Tumshukuru rais wetu, mlipopeleka kwake amekubali, na jana wamesema wenyewe hapa rais wetu sasa researchers ni kipaumbele katika wizara yetu ya afya. Researchers ni kipaumbele.
Naye mkurugenzi wa NIMR Profesa Said Aboud pamoja na mwakilishi wa bodi ya NIMR Dr. Ntuli Kapologwe wamesema
watafiti watajadili kwa siku 3, watasikiliza, watafanya majadiliano na mwisho wa siku tutakuja na mapendekezo ambayo tutawasilisha serikalini kwa ajili ya kuboresha zaidi huduma za afya nchini.
Kwa sasa ushawishi wa NIMR haupo tu ndani ya nchi yetu ya Tanzania wala sio katika kanda, bali upo kwa dunia nzima. Katika moja ya vitu ambavyo vimeweza kufanyika hivi karibuni ilikuwa ni uzinduzi wa chanjo dozi moja ya mlango wa kizazi ambao tulifanya uzinduzi mkoani Mwanza.
Ni mkutano wa kimataifa wa 32 wa masuala ya kitafiti katika mambo yanayohusiana na sayansi, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amekuwa mgeni rasmi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante Godfrey kwa taarifa hiyo.